Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 4.9 na 4.3 katika kipimo cha Richter limeikumba mikoa ya Singida na Dodoma leo Februari 17 mwaka 2023. Akithibitisha taarifa hizo, mjiolojia mwandamizi kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST, Gabriel Mbogoni amesema kuanzia jana yametokea matetemeko ya ardhi matatu, moja likitokea maeneo ya mpaka wa Singida na Dodoma likiwa na ukubwa wa 4.9 katika kipimo cha Richter, jingine limetokea asubuhi likiwa na ukubwa wa 4.3 likifuatiwa na lenye ukubwa wa 4.9, na haya mawili yametokea katika wilaya ya Manyoni. Aidha, Mbogoni amesema mpaka sasa hakuna taarifa za madhara ambayo yamesababishwa na tetemeko hilo.
Kuna moja lilitokea likiwa na ukubwa wa 4.9 katika kipimo cha Richter maeneo ya mpaka wa mkoa wa Singida na Dodoma, ambapo lilitokea katika eneo la Makuru. Lakini kuna tetemeko jingine ambalo lilitokea asubuhi ya leo majira ya saa 1:45 likiwa na ukubwa wa 4.3 katika kipimo cha Richter, likafuatiwa na jingine lenye ukubwa wa 4.9 katika kipimo cha Richter. Yote hayo mawili yalikuwa katika maeneo ya Zuboro, lakini katika wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida, karibu na mpaka wa Singida na Dodoma. Na taarifa tulizonazo ni kwamba yamesababisha taharuki, kwamba watu wamepata woga kwa sababu matetemeko yanasababisha kutikisika kwa ardhi, majengo yanatikisika. Kwa hiyo walipata hofu, wengine wakawa wamekimbia. Lakini sisi tunashauri kwamba watu wasiwe na taharuki wakati wa matukio ya matetemeko ya ardhi. Ingawa pamoja na taharuki, mpaka sasa hatujapata taarifa za kutokea kwa madhara ambayo yamesababishwa na hayo matetemeko ya ardhi ambayo yametokea kuanzia jana. Sasa wito wetu ni kwamba mpaka sasa duniani kote teknolojia haijaweza kubaini namna ya kubashiri matetemeko ya ardhi kwamba yatatokea lini, kwa sababu ni matukio ambayo yanasababishwa na nguvu za asili, mgandamizo na kusigana kwa matabaka ya miamba, ambapo matabaka ya miamba yanaposhindwa kuhimili zile nguvu za mgandamizo yanakatika au kusigana, na hapo ardhi yanasababisha ardhi inatikisika, na ardhi inapotikisika ndicho ambacho tunaita tetemeko la ardhi. Sasa kwa maana hiyo hakuna namna ya kujua tetemeko litakuja lini, na kwa sababu yanasababishwa na nguvu za asili, mabadiliko ya kijiolojia ambayo yameanza miaka mingi tangu dunia imeumbwa. Kama mkikumbuka, dunia ilikuwa ni bara moja, nchi kavu moja, lakini liligawanyika yakawa mabara saba ambayo tunao hivi leo, na kwamba hizo nguvu za asili bado zinaendelea kufanya kazi. Ndio maana hata kwa Afrika Mashariki tuna mkondo wa bonde la Ufa ambalo linajaribu kukigawa hiki kipande cha Afrika kuingia kwenye bahari ya Hindi, ambapo kwa sasa kinasogea kwa kasi ya milimita 7 kwa mwaka. Na kama hilo litatimia, basi nchi za Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda, nusu ya Ethiopia, Djibouti, Somalia, Msumbiji na Malawi zote tutaingia baharini, tutakuwa kisiwa kama ilivyo Madagascar. Lakini ni hatua ambayo mabadiliko ambayo yalianza miaka milioni 20, milioni 30 iliyopita. Kwa hiyo sio jambo la haraka, lakini hatujui kwa sababu yanasababishwa na nguvu za asili, hatuwezi kujua kesho yetu itakuwaje. Kwa hiyo tunashauri kwamba muda wote wananchi wawe katika hali ya tahadhari. Wakati kabla ya tukio la tetemeko, tunashauri kwamba watu wawe wanafanya mazoezi ya kuchukua tahadhari za kujikinga na tetemeko. Unapokuwa ndani ya nyumba, ubaki mahali salama. Sisi tunashauri kwamba mahali salama ni wakati wa tukio la tetemeko ni chini ya meza au kitu chochote chenye ambacho unaweza ukajificha chini yake ambacho ni imara, au uvungu wa kitanda, au kwenye makutano ya kuta.
Kwa sababu kwenye makutano ya kuta kunakuwa na ukinzani za zile kuta mbili, kwa hiyo sio rahisi kuporomoka. Lakini kwa nini kwenye meza? Kwa sababu tofali litakapodondoka au kitu chochote kitakapodondoka hakitakufikia moja kwa moja. Kitagonga kwanza meza au kile kitu ambacho umejificha kule chini, na kisha ndio itakufikia, na hapo madhara yatakuwa yamepungua. Na wakati wa tukio kama utakuwa ndani, basi tunashauri ubaki ndani, usitaharuki na kukimbia, kwa sababu wakati unakimbia utakutana na vitu ambavyo vitakuwa vinadondoka, madhara yanaweza yakawa makubwa. Na ikumbukwe kwamba mawimbi ya matetemeko yanasafiri kwa kasi hadi kilomita 15 kwa sekunde, na fikiria wewe kutoka ndani hadi kufika kwenye mlango wa kutoka nje unatumia sekunde ngapi? Kwa sababu madhara yanakuwa tayari yameshapata. Ndio maana tunashauri ni vizuri ubaki pale ulipo. Sasa ndio kufanya yale mazoezi kabla ya tukio, kwa maana ya kwamba ainisha eneo salama ndani ya nyumba, ndani ya ofisi au ndani ya jengo lako. Linapotokea tetemeko, basi uwahi kufika kwenye ile eneo ambalo unaona ni salama, ili usichukue muda mrefu kutangatanga. Lakini baada ya mitetemo kumalizika, tunashauri zima main switch ya umeme, kwa sababu matetemeko yanasababisha hitilafu ya umeme ambayo inaweza kusababisha matukio ya moto. Na kama utakuwa nje, tunashauri ubaki nje, usikimbilie ndani, ubaki mahali pa wazi, mbali na miti mirefu, mbali na nguzo za umeme, mbali na majengo marefu, kwa sababu vitu vyote hivyo vinaweza vikadondoka na kukusababishia madhara. Na kama unaendesha chombo cha moto, basi upaki mahali salama hadi mitetemo itakapomalizika, kwa sababu matetemeko ya ardhi yanasababisha kukatika kwa madaraja na kukatika kwa barabara au kutokea nyufa kwenye barabara, na hivyo unaweza kupata madhara kama utakuwa unaendesha chombo cha moto wakati wa tetemeko la ardhi. Na baada ya tukio, basi tunashauri kwamba uendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu mara nyingi matetemeko huwa yanaambatana na mitikisiko midogo midogo baada ya mtikisiko mkuu wa awali ambayo tunaita aftershocks. Na kama kuna watu wamepata madhara, basi chukua tahadhari ya kuwapa msaada, lakini pia kutoa taarifa kwenye vyombo vya uokozi. Na tunashauri wakati wa tukio kwamba unapohitaji kuomba msaada kwa kutumia simu, ni vizuri ukatumia message, kwa sababu wakati wa tukio hizo line za simu zitakuwa ziko busy sana, na kwamba inaweza ikawa sio rahisi wewe kupata nafasi ya kumpigia huyo unayempigia. Kwa hiyo ni bora kumtumia message, kwa sababu message huwa zinaweza kufika kuliko kupiga simu.